Umetozwa nauli ya shilingi ngapi?
30,000.
Kwa kutoka
Unaelekea wapi?
Manyoni kutoka hapa Tabora.
kwenda Manyoni? Hapana, Manyoni haiwezi kuwa ni chini ya shilingi ni 12,000 nauli. Tiketi hii hapa.
Tabora Manyoni.
Kumtoza mtu 30,000 serious?
Si kwa sababu ya Masalange, yaani naye achukue hela yake Masalange.
Nani aoniano hapa? Ha?
Lakini angekuwa tu anaenda, wewe mpeleke elektroniki yako toa. Ukitaka kutoa hela yako ile ubie, si toa ya kwako. Wewe ushapata kichwa, toa ya kwako. Kwa nini umchaji tena abiria hela yake? Wao wanamchaji sasa abiria eti kwa sababu mimi nimeletwa.
Tumeelekeza kwamba utumie mashine. Mashine zile zimewekwa viwango vya nauli ndani, wala hupati shida, kwa sababu abiria hawaji kama darasa kwa pamoja, kwamba unapata shida ya kuandika tiketi. Abiria anakuja mmoja mmoja, pale anapokupa hela yake mpe tiketi, utoi tiketi. Kinyume chake mnaruhusu hao wapiga.
Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA mkoa wa Tabora imekamata magari kadhaa na kuyazuia kuendelea na safari zao kutoka katika kituo cha mabasi cha mkoani Tabora yaliyokuwa yanaelekea mikoa ya jirani, yaliyokuwa yamevunja sheria za usafiri na kuzidisha nauli kwa abiria. Hayo yamefanyika katika stendi ya mabasi mkoani Tabora wakati jeshi la polisi na mabalozi wa usalama barabarani walipokuwa katika zoezi la kampeni ya abiria paza sauti ili kuepuka ajali zisizo za lazima hasa kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka. Akizungumza katika kampeni hiyo, meneja mwandamizi wa LATRA anasema.
Kwa jina naitwa Nelson Maria, ni afisa mfawizi kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo tupo katika zoezi la ukaguzi toka alfajiri kuweza kuangalia utekelezaji wa masharti ya leseni za usafirishaji kwa vyombo vya usafiri wa abiria. Na tumeanza toka alfajiri saa 11 kuweza kuhakikisha kwamba mabasi yanatoa tiketi za kielektroniki, lakini pia wanazingatia nauli zilizopangwa na serikali. Na tathmini ndogo ni kwamba kwenye mabasi ya masafa marefu kama mfano kuelekea Dar es Salaam ambao nauli ni 55,000, nauli wanatoza chini ya bei ya soko. Lakini kwenye mabasi mengine tumekuta kuna tatizo la kutotoa tiketi kabisa kwa za kielektroniki, mengine kuta wanazidisha viwango vya nauli. Mfano basi hili ambalo liko mbele yako hapa sasa hivi, tumekagua tiketi za abiria, tumekagua tiketi kwa abiria na kukuta kwamba wameandika tiketi za kuandika kwa mkono. Lakini la pili, viwango ambavyo vimewekwa na serikali hawatozi. Mfano, nauli ya kutoka Tabora kuelekea Dodoma kwa basi kama hili ni shilingi 19,000. Lakini kuna abiria pale ametozwa nauli ya shilingi 30,000. Abiria ambaye anatoka Tabora kwenda Manyoni nauli ni shilingi 12,800, ametozwa nauli ya shilingi 30,000 ambayo ni zaidi hata ya semi luxury ambayo inakwenda Dodoma. Kwa hiyo imebidi tumwandikie faini. Lakini la tatu ambalo limejitokeza katika kuangalia leseni ya usafirishaji, gari hili halina leseni ya usafirishaji ambayo imeisha toka mwezi wa 11, ambacho ni kibali ambacho kinamruhusu kutoa huduma ya usafiri. Kwa maana hiyo tutazuia basi hili kuendelea na safari hadi hapo atakapokuwa amekata leseni. Abiria waliomo kwenye basi waweze kurudishiwa nauli au wakatafutiwa usafiri mwingine kwenye mabasi ambayo yanaelekea Dodoma.
Labda mbali na makosa hayo ambayo umeweza kuyabainisha, kuna ishu gani nyingine ambayo imeweza kujitokeza na abiria kutokuwa comfortable katika usafiri huu?
Matatizo ni mengi kwa maana ya kwamba mabasi ambayo yamepangiwa, ambayo ni mabasi ya kawaida ambayo tunasema ni ordinary bus, yanatoza nauli ambazo ni za semi luxury. Sasa hiyo ni makosa. Kwa maana hiyo gari kama ni daraja husika, kwa sababu wakati tunampa leseni pamoja na ile timetable imeandikwa daraja la basi husika. Kwa maana hiyo anatakiwa kutoza nauli kulingana na hadhi ya basi. Kwa maana hiyo mwananchi lazima aweze kufurahia huduma ile anayoipata katika basi husika.
Labda kwa abiria unawaambia nini? Kuna wengine hawawezi kuaccess hizi nauli kwa wepesi na anakubali nauli yote atakayoambiwa na agent au na mhusika wa basi. Unawaambia nini abiria?
Abiria anachoelekeza ni kwamba wanapofika katika vituo vya mabasi kuhakikisha kwamba wanapewa tiketi za kielektroniki. Tiketi za kielektroniki, viwango vya nauli vimewekwa katika ile mifumo. Kwa maana hiyo hawezi kulanguliwa nauli au kugonganishwa siti. Atatozwa nauli halali. Lakini hizi tiketi ambazo tumeshuhudia hizi ambazo zinaandikwa kwa mkono, mtu anachukua tiketi anaandika nauli anayoijua yeye mwenyewe ambayo ni tofauti na viwango vya nauli vya serikali. Kwa ndio tatizo ambalo tunakutana nalo.
Na abiria waliozidishiwa nauli wanasema.
Karibu.
Tabora naelekea Manyoni, nimetozwa nauli shilingi 30,000. Gari nimepanda Kalenga,
Labda nauli sahihi inatakiwa ulipe shilingi ngapi?
itakuwa 12,000.
Okay. Labda nini ambacho unaweza ukakizungumza kutokana na nauli ambayo umeweza kutozwa?
Kwa kweli wakati mwingine naona kama vile ni uonevu, sio kwamba nilipenda kutoa nauli hiyo.
Msimamizi wa mifumo ya tiketi kimtandao naye anaelezea umuhimu wa abiria kudai tiketi za kimtandao ili waweze kunufaika na nauli halisi kutoka pale wanapotoka hadi kule wanakoishia.
Mimi naitwa Hussein Athman Ramadhani Mpundu, ni supervisor wa kampuni ya safari yetu ambayo ni Msafiri Express. Sisi tuko kwa ajili ya kuhudumia wamiliki wa mabasi wanaotoa huduma kwenye mabasi yao. Kazi yetu sisi ni kupokea maelekezo kutoka mamlaka ya udhibiti wa LATRA, kuhakikisha tunapanga nauli zilizoelekezwa, lakini kuhakikisha mmiliki anatekeleza maelekezo ya serikali kwamba kila msafiri lazima apewe tiketi mtandao, na hiyo imekuwa inasaidia sana kwamba abiria anapata haki zake za msingi kupitia tiketi mtandao. Na hili tu niwaombe abiria na watoa huduma wasione kama ni changamoto kuhusiana na tiketi mtandao, waone kama ni fursa pia, kwa sababu zinarahisisha pia hata mapato yao hasa kwa wamiliki. Kwa hiyo niseme kuwa wito wangu zaidi kwa abiria waweze kupokea tiketi za mtandao ambazo zitawasaidia wao kuepuka na changamoto za udanganyifu wa nauli na ruti ambazo wanazokwenda, kwa sababu kuna wengine anaweza kawa anaenda Mpanda, sawa, akaandikiwa tiketi ya gari ambayo inaishia Inyonga, akifika Inyonga tena apate nafasi ya kufaulishwa gari nyingine. Kwa hiyo huo ni usumbufu, lakini sisi tunatengeneza ruti ya gari sehemu kwanza tunatumia timetable kutengeneza ruti hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza ruti ya gari ambapo haiendi.
Nao abiria waliokuwa katika mabasi yaliyozuiwa kuendelea na safari wametakiwa kurejeshewa nauli zao na kuhamishiwa kwenye mabasi mengine ili waendelee na safari zao kama kawaida. Kutoka Tabora, Akram Tesua, UB News.